Kitabu cha Mwanzo sura ya 28. Basi Isaka akamwita Yakobo, akambariki na akamwamuru akisema, usioe mwanamke wa Kikaanani. Nenda mara moja mpaka Padan Aram kwenye nyumba ya Bethueli baba wa mama yako. Uchukue mke kati ya binti za Labani ambaye ni ndugu wa mama yako. Mungu Mwenyezi na akubariki, uwe na uzao, uongezeke idadi yako, upate kuwa jamii kubwa ya watu, na akupe wewe na uzao wako baraka aliyopewa Abrahamu, upate kumiliki nchi unayoishi sasa kama mgeni, nchi ambayo Mungu alimpa Abrahamu. Kisha Isaka akamuaga Yakobo, naye akaenda Padan Aram kwa Labani mwana wa Bethueli Mwaramu, ndugu wa Rebeka aliyekuwa mama wa Yakobo na Esau. Sasa Esau akajua kuwa Isaka amembariki Yakobo na kumtuma kwenda Padan Aram ili akachukue mke huko, na kwamba alipombariki alimwamuru akisema, usioe mke kati ya binti za Wakaanani, tena kwamba Yakobo amewatii baba yake na mama yake, naye amekwenda Padan Aramu. Esau akatambua jinsi ambavyo baba yake Isaka anavyowachukia binti za Wakaanani. Ndipo Esau akaenda kwa Ishmaeli akamwoa Mahalati ndugu wa Nebayothi na binti wa Ishmaeli mwana wa Abrahamu, akaongeza wale wake wengine aliyokuwa nao. Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani. Alipofika mahali fulani, akalala hapo kwa sababu jua lilikuwa limetua. Akachukua jiwe moja la mahali pale, akaliweka chini ya kichwa chake, akajinyosha, akalala usingizi. Akaota ndoto ambayo aliona ngazi imesimamishwa juu ya ardhi, ncha yake ikawa imefika mbinguni, na malaika wa Mungu wakawa wakipanda na kushuka juu yake. Juu yake alisimama Bwana akasema, mimi ni Bwana Mungu wa baba yako Abrahamu na Mungu wa Isaka. Nchi ambayo umelala juu yake nitakupa wewe na uzao wako. Uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nawe utaenea upande wa magharibi na wa mashariki, kaskazini na kusini. Kupitia wewe na uzao wako mataifa yote ya duniani yatabarikiwa. Niko pamoja nawe, nami nitakulinda kila uendako, na nitakurudisha katika nchi hii. Sitakuacha mpaka nitakapofanya hayo niliyokuahidi. Yakobo alipoamka kutoka usingizini, akawaza, hakika Bwana yuko mahali hapa, wala mimi sikujua. Kwa hiyo akaogopa, akasema, mahali hapa panatisha kama nini! Bila shaka hapa ndipo nyumba ya Mungu ilipo. Hili ni lango la mbinguni. Asubuhi yake na mapema, Yakobo akalichukua lile jiwe aliloliweka chini ya kichwa chake, akalisimamisha kama nguzo na kumimina mafuta juu yake. Mahali pale akapaita Betheli, ingawa mji ule hapo kwanza uliitwa Luzu. Kisha Yakobo akaweka nadhiri akasema, kama Mungu akiwa pamoja nami na kunilinda katika safari niendayo, akinipa chakula nile na nguo nivae, na nirudi salama nyumbani kwa baba yangu, hapo ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu. Nalo lile jiwe nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika yote utakayonipa nitakutolea wewe sehemu ya 10.